Sio kweli kama eti Yanga mrusha ugali na sana nini na nini na sukari. Kwa sababu kama angesema matembele fuko 200, 300, 500. Sukari iko juu, lakini sidhani hiyo maneno, labda mama kueleweka vizuri. Mimi bwana, maoni yangu kwa Feisal, kwa sababu kama tani tu yani tume yenyewe imeshasema kwamba lile swala bado liko Feisal mchezaji wa Yanga, lina ubishi. Lakini sasa mwenyewe hana moyo wa kucheza Yanga. Labda mimi ningeomba viongozi wangu, mimi binafsi ningeomba viongozi wangu wakae na Feisal basi wamruhusu tu, kwa sababu naona, kwa sababu hata tukimrudisha tumng'ang'ania acheze, yeye hataki. Kwanza labda kitu kizuri fanye kitu kizuri, nadhani labda angemwacha tu. Wamrudishe vitu vyake abakie tu. Kwa sababu tukimchukua inakuwa sio nzuri. Hata kitu kimrudisha, hata wachezaji wengine nao watatufanyia mgomo kama ule. Cha kufanya Feisal umwangalie, kwa sababu Feisal ni Yanga ni kubwa kushinda Feisal. Ndio hilo bwana.
Yameongelewa mengi sababu ya Feisal kutoka Yanga kwenda huko ambapo hapajulikani, kwa sababu mpaka sasa hajulikani Feisal yupo wapi. Wapo watu ambao wanasema kwamba sababu ni pesa, wapo watu ambao wanasema kwamba kuna mtu nyuma yake anafanya yote haya. Wewe unaamini vipi? Kipi ambacho Feisal kimemfanya mpaka hawezi kutoka Yanga kwenda kule ambapo hapajulikani?
Hiyo maoni yangu mimi labda kuona kwa sababu kama alishaitwa na viongozi wakamwita kuongea naye, viongozi wakaenda kwao wakazungumza. Naona bwana, nadhani inawezekana kwa kuna mtu nyuma yake, kwa sababu ameitwa mpaka kama basi njoo tukae mezani, tutakuongeza basi hela, kama shida ya mshahara tutakuwekea, lakini hataki kuja. Unaona bwana, hadi nitakuja haji. Kwanza ni jambo la Feisal, huyo mimi maoni yangu tungemwacha tu. Umwache tuende anapotaka mwenyewe kwenda. Kwa sababu kwanza mwenyewe ajua mpira wake, sababu mwaka mzima na mkataba hachezi, kwa mpira wake unakufa na watu wanamrubuni wanamdanganya. Feisal Yanga imemlea Feisal, amekuja pale mdogo amelelewa na Yanga. Feisal angeheshimu Yanga, lakini tabia anakuja na dharau kwa sababu nini? Sio yeye ni Feisal, ni mtu yuko nyuma yake kweli. Mimi naamini hilo.
Wewe kama mzazi au kama kaka kwa Feisal, unahisi alichokifanya Feisal amepatia ama amekosea?
Mimi kwangu Feisal alikuwa na maoni ya nia nzuri, lakini njia aliyotumia alikosea njia aliyotumia. Lakini angejua bwana, mimi bwana shida yangu ni mshahara wangu ni mdogo, mkataba wangu naomba tukaweza tusaidie mkataba. Viongozi wa Yanga ni binadamu, ni wazazi, wangemuelewa na wangemuelewa ndani yake. Lakini sasa aligoma akasema siji, karudisha hela. Unaona, ule ni uhuni. Sio uchezaji, ule ni uhuni. Sasa ukifanya vile kila mchezaji akaamua kesho nikaamua mimi naondoka. Bwana hela zenu hizo hapo na kana vunja mkataba. Ndio maana kuna utaratibu wa kuvunja mkataba. Feisal mimi ningemshauri akae mezani na wazee aongee. Bwana kama vipi anataka kuondoka kwa hiari basi sawa, viongozi wamruhusu aende, lakini sio njia ya kutumia watu wanamsukuma, tingiza hela kwenye akaunti anarudisha, inakuwa ni fujo. Vile vile anajishia hadhi yake mwenyewe, mchezaji mkubwa na pengo lake lipo kweli, tunakatai, lakini basi sio Yanga tena Feisal, sio Yanga.
Lakini wenye mamlaka ya kutoa tamko la Feisal washasema kama TFF washasema Feisal ni mali ya Yanga.
Ndio.
Sasa unadhani kwa nini sasa kunakuwa na maneno mengine kwamba hataki kurudi? Je, haheshimu mamlaka?
Mamlaka kweli kwa sababu Feisal na hiyo alipingiki. Alipingiki Feisal kweli ni mchezaji wa Yanga. Lakini kuna mtu anamsukuma kwa sababu Feisal kama Feisal alitakiwa aje, na mpaka juzi siku alimfuata baadhi ya watu nasikia akasema anarudi Yanga, lakini ona siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo kuna mtu anamsukuma anamvuta. Sasa huyo mtu anamvuta anamharibia. Anamharibia Feisal.
Kwa hiyo tuseme mtu na mamlaka, mtu amezidi mamlaka.
Ndio. Mamlaka iko juu. Kwa Feisal ni mchezaji wa Yanga. Sasa tujui kwa wapi, lakini mamlaka wao na wamesema watatoa Jumangapi? Jumatatu, Jumatatu watatoa jibu Jumatatu, lakini mamlaka ina nguvu kushinda mtu. Sasa anashawishiwa na huyo mtu anamwambia usiende, sisi tuna hela, kama hela mamlaka tupiga faini sisi tutalipa. Kwa hiyo kuna mtu anamsukuma yuko nyuma yake, lakini huyo mtu anamharibia Feisal.
Kauli ambayo leo amezungumza leo Fatuma Karume kama mwanasheria au unaweza kusema ni shangazi wa Feisal Salum, amesema kwamba alichokifanya Feisal ni kuvunja mkataba. Amini kwamba amerudisha pesa, wao wamezirudisha kwake. Feisal inaonyesha moja kwa moja wao walijua kile wanachokifanya na wanatarajia baada ya kufanya vile, walitarajia kwamba TFF kwamba wangempiga faini kwamba umefanya hivi, umevunja mkataba, mwisho siku kupiga faini. Lakini tofauti na ilivyokuwa, walitarajia iwe faini, mwisho wa siku wanamkomalia kusema yeye ni mali ya Yanga. Kama wanamlazimisha hivi kuendelea kusalia Yanga, wewe unasemaje?
Hakuvunja kwa mwanasheria na Fatuma, yeye anasema hivyo, lakini hajavunja mkataba. Kuna utaratibu wa kuvunja mkataba. Njoo mezani vunja mkataba. Walipomchukua Feisal, walipojaza mkataba, walimuita wakajaza mkataba. Kwa hiyo anataka kuvunja, aje mwenyewe mezani avunje mkataba, atoe na sababu. Sasa ile yeye anaongea tu kwamba sijui hata kurudi hataki, lakini anatakiwa ni timu ya Yanga, alazimishwi. Kisheria ni mchezaji wa Yanga. Feisal mchezaji wa Yanga ni kwa sheria. Kwa hiyo atakuwa bado wa Yanga kwa sheria. Na mkataba uvunjwe hivyo kiuni, yule sio mkataba kuvunja, hajavunja mkataba. Yule karudisha pesa tu, hajavunja mkataba. Mkataba una taratibu wa kuvunja mkataba.
Kwa nani ambaye anamtaka mwenzake? Yanga anamtaka Feisal au Feisal anamtaka Yanga?
Sisi Feisal sababu ni mchezaji wetu bado.
Ni wa kwetu. Sisi huyo anamlazimisha aende ndo anamtaka Feisal. Lakini sisi ni mchezaji wa Yanga bado. Kwa hiyo mkataba wake uishe aende anapotaka kwenda. Ndio maana nikasema mwanzoni awali kwamba viongozi angekuwa na muungwana, kana viongozi vizuri, viongozi ni wazazi wangemuelewa. Sawa bwana, na wangemruhusu hapo aende, ampe baraka. Aende kwa baraka, tumpe baraka aende. Bwana mdogo ulikuwa hapa Yanga vizuri, nenda kwa baraka fanikiwe. Lakini asiondoke kiuni, aketa uhasama au uadui na hata washabiki wa Yanga ndio.
Sawa, kupitia kwa sauti ya mama yake aliweza kufanya mahojiano kule visiwani Zanzibar, amesema kwamba kuna maudhi ama madhira mengi Feisal alikuwa amepitia kwenye klabu ya Yanga. Moja ya mambo hayo alikuwa anakula ugali na sukari. Kama shabiki wa Yanga, kweli Yanga alishawahi kufikia hatua kuwa kukosa pesa kumlisha Feisal ugali na sukari, ili limekaaje?
Hilo alijakaa vizuri, lakini sababu si kweli kama sio kweli kama eti Yanga mlishia ugali na sana nini na nini na sukari. Kwa sababu angesema matembele fuku 200, 300, 500. Sukari iko juu, lakini sidhani hiyo maneno, labda mama kueleweka vizuri. Maana unajua kila mtu anapotoa jambo anakopi tofauti. Kuna mwingine anasema mama alisema Feisal alikuwa anakula ugali na sukari. Ugali sukari. Sio ugali na sukari, ugali sukari. Wengine wakachambua kwamba Feisal alikuwa anakunywa uji. Watu wengine kwenye uchambuzi binadamu, unajua unapotuma ujumbe kila mtu ana tafsiri yake. Kwa hiyo wengine wakasema Feisal kwa kunywa uji, wengine ugali na sukari. Kwa hiyo tafsiri mama bi mkubwa sidhani. Hakuna mtu Yanga anakula ugali na sukari. Hata timu ya daraja la chini, hata wa prison leo, hakuna prison hawa mtu anakula ugali na sukari, hakuna. Hapo timu iko chini.
Kauli ambayo ameongea mama yake, unahisi kwamba ipo sahihi au imekosea kidogo Yanga?
Mama yake haiko sahihi, sauri sio sahihi. Labda anaweza kuwa sahihi labda kwa maana yake anayojua yeye. Labda tofauti na maana sisi tunaijua sisi. Sisi tunajua labda anakula ugali na sukari, naona watu wengi wanakula ugali wanachukua sukari wanakula mabango kibao, unaona? Kwa hiyo sisi tukaelewa vile kumbe mama yake alikuwa ana nia ile. Labda cha kufanya mama yake afuatwe, aeleze alikuwa anamaanisha nini kusema ugali na sukari. Sababu hii nani hii media yake nani yake imefika Tanzania nzima mpaka dunia nzima, sababu dunia kijiji. Kwa hiyo ameonekana anatakiwa aseme au afanue alikuwa anamaanisha nini kusema Feisal alikuwa anakula ugali na sukari? Ndio hilo tunadhani. Ajibu analo yeye mama, lakini kwa sisi kwenye utafsiri tunapokea tofauti tofauti.
Sawa, kama shabiki wa Yanga, tumia muda wako kushauri uongozi wa Yanga kuhusiana na hili linaloendelea.
Mimi ningeshauri viongozi wa Yanga wakae na mdogo wa mdogo. Sasa so viongozi wa Yanga hawana shida. Shida yuko Feisal kuja mezani. Sasa huwezi kuongea na mtu ambaye umuoni. Feisal ningemshauri aje mezani aongee na viongozi wa Yanga, walimaliza swali, tamalizikana tu. Wako na vipi wanaweza kumruhusu akaondoka kwa upendo. Kwa hiyo Feisal haji akae mezani na wazee wa Yanga, akae na viongozi wetu wa Yanga. Swali itaisha tu.
Lakini kama Yanga wanamng'ang'ania,
Lakini ndo aje sasa akae mezani, ndio maana sababu hatumuoni. Maana ndio Feisal watu hawaonekani. Haje Feisal akae mezani, hana shida.
kwa nini wasiandike hata barua kusema nenda unapokwenda, sisi tumekuruhusu?
Si ndo aje sasa kaongee nao. Simwandike barua. Simwandike barua mtu yupo aje, mtu aeleze kwamba nenda mwanangu, nenda, tunakutakia maisha mema. Lakini kuandika barua mtu muone nenda, hatumfukuzi Feisal. Feisal bado mchezaji wa Yanga na mkataba wa Yanga. Kwa hiyo tutakuwa naye Yanga. Kwa hiyo kama amekuja amechoka yeye aje, aongee na viongozi vizuri, basi wanza kumruhusu.